Bwana mtazamaji, ni wakati mwingine tena, wakati maridhawa kabisa tunakutana na mchambuzi wa mchezo wa soka, lakini pia mchambuzi wa masuala ya kimahusiano, lakini pia huyu ni profesa wa zile tip za wale wafanyabiashara, wale wazee kubashiri. Huyu ni Dominic Salamba, takribani miaka 15 anafanya hichi kwenye ubora wa hali ya juu. Leo tumekuja kuzungumza naye baada ya kuwa tumeushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, mnyama Simba akiwa uwanja wake nyumbani ameraruriwa goli 1-0 na watani zake wa jadi klabu ya Yanga, mchezo 1-0. Lakini baada ya mchezo wa dakika 90 kumekuwa na mambo mengi sana yakizungumzwa, na yapo mambo ambayo yanahitaji ufanisi wa mtu mwenye weledi na sheria za mchezo wa soka. Jambo la kwanza ambalo brother Dominic Salamba anakwenda kutuambia, swali la kwanza, je, umeiona Simba iliyopunguza umbali wa kufikia ubora wa klabu ya Yanga? Kama ndio, maeneo gani umeona ya Simba imeboresheka? Kama sio, ni maeneo gani bado Simba wanaachwa mbali na watani wao klabu ya Yanga? Karibu sana. Unaiona Simba inasogelewa ubora wa klabu ya Yanga?
Nafikiri mara mwisho tulipokutana nilijaribu kukupatia ni yani unasema nini, tathmini ya kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Simba eneo ambalo kidogo at least wameweza kuimarika ni eneo la defense. Ukiangalia msimu uliopita ni takriban kwenye kila mchezo wa ligi waliruhusu bao. Sina kama goli mangapi, lakini it's almost yani, hata kama haikuwa uwiano wa goli moja kila mchezo, basi ilikuwa ni 0.908. Waliruhusu magoli mengi sana. Ni timu ambayo ilikuwa ina enjoy kushambulia, lakini when it comes wakianza kushambuliwa walikuwa wanakosa katika shape nzuri na kujikuta wana concede magoli mengi. Karibia mchezo ambao walikuwa wanashinda, walitoka sare mingi, walikuwa wanaruhusu magoli. Ilikuwa sio rahisi kuona Simba ikipata ushindi wa goli 1-0, 2-0, ilikuwa lazima ni 2-1, 3-2, kitu kama hicho. Lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amekuja na amejaribu kufanya kitu. Utaona Simba wanakuwa kwa aggressive kidogo sana tofauti na zamani, hasa timu ikiwa haina mpira, wanakuwa namba nzuri nyuma, na kitu ambacho kinawafanya waweze kuwa solid na kupelekea wakati mwingine kutopoteza kwa magoli mengi. Ukiangalia mechi nne za mwanzo zile ambazo walianza, walipata ushindi wa 100%, kwa maana magoli 4-0, magoli 3-0, magoli 2-0, goli 1-0, then ndo wakaja na ile sare ambayo wakaja kuipata dhidi ya Coast magoli 2-2, na ni sare ambayo ukiangalia kwa sehemu kubwa ilikuwa si makosa ya kimfumo, ilikuwa ni makosa ya mtu mmoja mmoja. Goalkeeper akushinda akutimiza majukumu yake vizuri, na jana pia wanaruhusu bao. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo wameimarika ni hilo kwamba kuna kitu kimeongezeka kidogo, wanapokuwa hawana mpira wanakuwa na namba nzuri, lakini kitu kingine hata ule utayari wa kutafuta mpira. Simba walikuwa wanaruhusu kuchezewa mpira kwa muda mrefu msimu uliopita. Yaani timu inaweza ikapiga pasi nyingi kwenye eneo lake, lakini safari hii wamekuwa kidogo wako aggressive, wanautamani mpira, na hii ni tafsiri kwamba kuna kiwango cha utimamu kimeongezeka, kwamba kila mtu anakuwa anataka mpira. Kwa hiyo maeneo wameweza kuimarika, lakini kuimarika kwao ni wao wenyewe compare na msimu uliopita. Uwezo ka compare na Yanga ambao ndio opponent wao.
Ubora wa Simba ulioongezeka sio kwenye mizania na kumweka na Yanga, ni Simba ya mwaka jana na Simba mwaka huu. Maana yake tafasiri angalau kwenye nafasi ya kuzuia, lakini pia kwenye nafasi ya umiliki wa mchezo umekuwa hawaachi mchezo kwa adui ukimilikiwa. Kwa hiyo kwa minajili kwamba Simba hii imeongezeka ubora kwa Simba iliyopita, Simba hii na Yanga kuna distance kubwa kwa kiwango gani umeiona kwenye mchezo wa jana ambao unadhihirisha kwamba Simba bado sana?
Ya distance ni kubwa sana. Yaani gap ni liko kubwa.
Maeneo gani umeona
Maeneo yote.
kwanza management kote mpaka chini mpaka chini?
Yaani kwanza ubora wa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kuweza kuanarate mchezo na kuweza kusoma hata kwenye management. Yaani bado Yanga wako mbele sana. Ndio maana unaweza ukaona kuelekea kwenye mchezo, baada ya mchezo malalamiko wanatoa Simba tu. Na wanatoa malalamiko katika njia ambazo sio sahihi au sio njia nzuri. Unajua kuna utofauti kati ya management na shabiki wa kawaida. Shabiki akitukana, akilalama, akilia ni shabiki. Huwezi ukamhukumu kwa sababu anakuwa anazungumzia maumivu alionayo kwenye kile anachokipenda. Lakini unapokuwa kiongozi au mchezaji, maana yake lazima uende beyond, kwa maana kwamba kuna wakati lazima uweze kuhifadhi baadhi ya maneno na ujue unatakiwa kuongea nini kwa watu gani. Lakini pia ukiangalia hata wakati mechi inaendelea hivyo kuelekea mwishoni, wachezaji wa Simba walikuwa wanaanza kuitafuta sare. Maana yake tayari walishagundua kwamba kuna difference kati yao na opponent wao. Yanga walikuwa wanatafuta kulazimisha.
Ndio maana Yanga wakaanza kuingiza watu wenye kasi. Angalia dakika 80 kuna picha ilipigwa, unaona wachezaji wa Yanga ni kama wakiwa hawaamini kama wako dakika 80, hawaamini kama hawajapata bao na wanatakiwa kupata bao. Stali ni timu kubwa, inaamini kwamba inatakiwa kuchukua alama ngapi? Alama tatu. Angalia baada ya kupiga ile foul ambayo bado watu wengine hawajaielewa, nimepata simu nyingi sana kwamba mbona alinyosha mkono lakini baadaye goli imefungwa. Sheria inasema kwamba mpira wa indirect free kick unapokuwa unapigwa lazima uguswe na mchezaji ndio uingie golini. Mchezaji yoyote. Kwa hiyo anaweza kuwa ni wa Yanga, anaweza kawa wa Simba, hata kama kimbabatiza, anaweza kuwa goalkeeper, uguswe kwanza, lakini hautakiwi kuingia moja kwa moja kama ile foul ambayo aliipiga Aziz Ki kwa Aishi Manula. Unaona? Maana kama ile ingekuwa ni indirect, maana yake ilikuwa sio goli. Ila kwa sababu ilikuwa ni direct, unaona? Ndio maana ikawa nini, ikawa ni goli. Kwa jana ule mpira ulipigwa na kipa akaenda kuugusa. Kwa hiyo akaenda ndio akawa ameucheza mpira na baadaye akachukua max na kuanza kuendelea. Kwa hiyo ni makosa ya wao wenyewe kushindwa kutafsiri sheria au kukosa utulivu. Lakini angalia wakati ule mpira unapigwa, angalia mentality. Moja kitu ambacho kinachoonyesha kwamba walikuwa wamechoka. Baada ya kipa kwenda kupangua, angalia palikuwa pana wachezaji wangapi wa Simba ambao walikwenda kuzuia na walikuwa kwenye umbali gani, na wachezaji wangapi wa Yanga walikuwa wameenda kuataki ule mpira. Utagundua Yanga walikuwa wako aggressive, walikuwa wanatamani kushinda kuliko Simba, na Simba walikuwa wanatamani mechi iishe, pengine waondoke na alama moja. Kwa hiyo nitafsisha kwamba ni timu mbili ambazo hazina mizania iliyo sawa.
Ni timu mbili ambazo hazina mizania sawa, hazina uwiano unaoshahabiana. Kwa hiyo tuchukue maneno yafuatayo kwamba bado Simba wana safari ya kujifunza kwa Yanga, si ndivyo?
Ni kweli bado safari ni kubwa, bado wana safari kubwa sana na ni lazima wakae chini. Unajua kuna wakati wanasema kuna kujifunza huku unaumia, kujifunza kunakoumiza. Ushanaelewa? Yaani unajifunza huku unaumia. Ni kitu muhimu sana. Yaani ubora wa Yanga hakuna namna pekee ya kuweza kuuondoa pengine kwa kuuchukia isipokuwa ni kujifunza kuwa bora kuliko Yanga. Yaani there is no way utachukia, utatukana, haina vitasaidia, utatafuta excuse haitasaidia. The only way, the good way ni kukaa chini na kujifunza kutoka kwao na wewe kwenda beyond. Ukaangalia namna wanavyofanya nani scouting zao za kuweza kusajili, namna timu yao inavyoonyeshwa. Wewe angalia ukaribu ambao wanao Yanga na wachezaji wao, mwangalia rais wao na viongozi wengine, angalia mahusiano kati ya wachezaji, mashabiki na viongozi wao, angalia hata wasemaji wao. Yaani kila kitu kipo organized. Unaona mara ngapi Yanga ananyimwa magoli, ananyimwa offside, lakini usikii kiongozi wa Yanga ametoka na kuanza kuzungumza. Zaidi tunaona tu mashabiki wanazungumza. Lakini mara ngapi unaona kiongozi wao Engineer Hersi akiwa kwenye dressing room na kuzungumza kwa inspire wachezaji? Mara ngapi tunaona mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Kwa kipindi hapo walianza kuyumba, wanapata ushindi mdogo, alionekana akizungumza nao. Wakifungwa na kwenda na watia shime. Ndio kazi ya kiongozi kwamba tuko pamoja, sio tu nyakati ambazo mnakuwa mna wakati mzuri tu, ndio hata nyakati mbaya, kwa sababu hii ndio maana neno team ni muunganiko wa wachezaji, benchi la ufundi, sawa, viongozi hawa hapa, ukija kwa upande wa mashabiki ni kitu kimoja. Hasa unapoanza kila mchezo leo utamtumu huyu, kesho huyu, manake hautengenezi, unabomoa timu. Unaona, unabomoa timu. Kwa nafikiria kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa waweze kujifunza, namna hata ya uendeshaji wa timu, namna kuwa na interaction, kutengeneza ukaribu. Mimi sije kuona wakihudhuria mazoezini mara kwa mara wakizungumza na yaani pana gap kubwa, bado kuna yale mambo ya kizamani yale. Alafu kingine ambacho inabidi kielewe ni kwamba vizazi vimebadilika. Zamani wachezaji walikuwa wanaogopa, walikuwa wanaishi na mwalimu au na viongozi kama mzazi na mtoto wake. Sisi tulivyokuwa tunakuwa. Yeah. Yaani baba ni baba, naona hivyo mnakutana kwa majukumu ya msingi, fanya hiki, maliza. Ilikuwa ni zamani. Hata jirani yake kuzungumza na Jose Mourinho akasema kwamba wachezaji siku hizi tofauti. Wachezaji siku hizi wanataka kulelewa. Yaani umencourage, wanataka mahusiano ya karibu. Ndio kizazi chao. Sasa ukaanza kuapply mambo ya zamani yale ya kwamba sijui kafanya hivi, hautengenezi, hawaogopi. Na sio aina yao ya kuweza kuishi nao. Ni watu ambao wanataka kusikilizwa. Yaani wanataka ukae wasikilize issue zao, ukae nao mdiscuss, mkubaliane, mfanye kazi. Ndio soka. Naona walimu wengi ambao walikuwa zamani wale wameshindwa kwenye nyakati hizi kwa sababu ni vizazi vitu tofauti. Leo ukimchukua Ferguson, hata kama ungemrudisha umri, hawezi kufanikiwa. Kwa sababu kizazi hiki sio kile cha kukikolomea, sio cha hapana. Hawa wanahitaji uzungumze nao taratibu. Kwa hiyo nafikiri hiyo kitu lazima waibadilishe. Kama mimi ni mwenyekiti, mimi si ni nani, yani itoke huko. Vinginevyo utakuta kila siku mnatengeneza migogoro ndani ya timu bila kujua, unaona, nje ya timu bila kujua, kitu ambacho Sio rafiki na sio ambacho kinaleta afya katika soka letu.